Yes, mtazamaji wa Global TV, naitwa Aaron Felix. Kikubwa zaidi tunakusogezea exclusive tofauti tofauti za kimichezo. Nyuma kamera yupo Esther Msofe, ndo anahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Hii hapa ni Global TV Online, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na Kariakoo Bazaar, ndo anatuhakikishia mambo yaliyo bora kabisa kwa kuweza kubadilisha matairi yenye ubora kabisa wa magari ambayo yanapatikana maeneo ya Kariakoo Bazaar, kwa magari ya aina tofauti tofauti, kwa aina ya maroli, magari ya saizi ya kati na hata yale ya standard ya chini kabisa. Unachotakiwa ni kusogea Kariakoo Bazaar kuweza kupata matairi yaliyo bora. Kama nilivyokujuza, naitwa Aaron Felix, nipo na Juma K Juma Kaseja, mkongwe mwenye mpira wake, mtu wa mpira. Tupo na leo hii katika exclusive. Brother, mambo vipi?
Poa, nashukuru.
Kama gawa za masiku anasaidia.
Mungu anasaidia.
Mimi ni moja kati ya watu ambao nimemfuatilia Juma Kaseja kwa muda mrefu sana, kutokea akiwa Simba, safari yake ya Simba, anatokea Simba, vilabu ambavyo alivyopitia mpaka dakika hii KMC. Kwanza nikupe hongera kwa hilo. Kwanza hongera kukaa kwenye soka na kukaa kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara kwa muda mrefu sana.
Namshukuru Mungu kwa sababu sisi ni waja wake na yeye ndo anaamua uwepo wapi, tunavuta pumzi yake bure. Kwa hiyo wa kwanza kushukuriwa ni Mungu.
Unadhani hayo yote yanakuja na nini? Maanake tunaona kuna baadhi ya vijana wanaonyesha soka zuri, lakini wanakuja wanapotea, hawakai kwenye game muda mrefu sana. Ni makipa wachache sana na wachezaji wachache sana wamedumu sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Unaweza kuwahesabu Juma Kaseja, kina Shadrack Msajigwa, IVOR Mapunda, kina Yondani ambao sasa hivi wanaendelea kusurvive.
Mimi nadhani kwenye mpira hamwezi kuingia pamoja. Kwenye mpira kuna watu wanaotangulia na kuna watu wanaokuja nyuma. Tumeingia kwenye mpira tumewakuta kina Msajigwa, tumemkuta hivyo hivyo kaondoka. Leo hii mimi nimebaki nacheza, lakini naamini itafikia wakati na mimi nitaondoka, watakuja wengine waliokuwa nyuma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu, nidhamu ya ndani ya uwanja na nje, jinsi gani unavyoishi ndio ambapo kinanipelekea mpaka sasa hivi bado nikiwa nacheza.
Sawa. Tumeona umeshiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup. Ulivyokuwa na Simba ulikuwa ukishiriki vilabu kama vile Yanga na vilabu vingine ambavyo tayari ulivyokwisha kupita, lakini kwa kiasi kikubwa umeshiriki ukiwa Simba mashindano haya. Unaonaje utofauti wa mashindano ya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka 2019?
Utofauti ni kuwa nimekwenda na timu ambayo ni ngeni, haijawahi kucheza mashindano ya Kagame, ndio mara yake ya kwanza. Timu imepanda mwaka jana, imecheza msimu huu ligi kuu, imepata nafasi, imeenda kushiriki na wachezaji tulioenda ni wachezaji 20, lakini ukiangalia katika kikosi ambacho kimeenda kucheza Kagame, inawezekana tukawa ni wachezaji wawili au watatu ambao tumewahi kucheza yale mashindano. Watu wengine wote hawajawahi kucheza yale mashindano. Lakini tunamshukuru Mungu, mwalimu amepata pa kuanzia kwa sababu timu ina matoleo mengi yameingia, ina maingizo mengi na mwalimu ni mpya. Kwa hiyo mimi nadhani imempa nafasi nzuri ya mwalimu kuona anaanzia wapi na anafika wapi.
Tunajua upo kwenye KMC sasa hivi, tunaweza tukasema ni familia mpya ambayo umejiunga nayo. Familia ya KMC kwa sasa hivi unaionaje? Family, kukaa na vijana wenzako, kukaa na wale vijana uliowapita, uliowazidi umri na wengine, kuna watu tabia tofauti tofauti, unachukuliaje ile hali ya kukaa na vijana wale, lakini kadhalika na baadhi ya benchi la ufundi ambao nao ni watu wazima wameenda age na wenye hekima tofauti tofauti?
Mimi nadhani kwanza, cha kwanza ni malezi, malezi ambayo umelelewa kwenye familia yako yatakupa mwanga kwenda kuishi na watu tofauti tofauti ambao uliwakuta. Pale kuna watu ni junior kwenye mpira na kuna watu masenior. Kwa hiyo kwanza, cha kwanza lazima ujenge umoja, ujenge nidhamu ndani ya timu, watu wote waweze kuheshimiana. Wadogo waweze kuheshimu wakubwa na wakubwa waweze kuheshimu wadogo. Mkiishi hivyo basi kila kitu kitaenda, na siri kubwa ambayo imefanya KMC imeweza kuperform msimu huu ni mshikamano ndani ya timu kwa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na mpaka mashabiki waliweza kuisupport timu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, nasema hakuna mwanadamu ambaye anapenda kuishi sehemu ambayo haina furaha. Kila mwanadamu anapenda kuishi sehemu ambayo ina furaha. Kwa hiyo furaha iliyopo ndani ya timu mimi naifurahia sana na enjoy kuwepo KMC.
Sasa tunaweza tukasema kwamba ni safari, inaweza ikawa ni safari ya mwisho kwa Juma Kaseja kuendelea kubaki kwenye soka.
Mimi nasema mimi sijawahi kusema nitatangaza lini kustaafu, na bahati nzuri siwezi kustaafu kwa sababu ya watu kusema. Pale ambapo mimi mwenyewe nitaona sasa inatosha, basi nitasema inatosha. Lakini maisha ya mpira yanaendelea na hauwezi kusema KMC ndio itakuwa mwisho. Yeah.
Mwalimu Etienne na kocha mpya ambaye tayari amejiunga na KMC mwenye mkataba wake na kandarasi yake mpya kabisa. Utofauti wa Etienne na utofauti wa kocha mpya ambaye tayari Jackson Mayanja ambaye amechukua nafasi hii, unaona utofauti wao uko sehemu gani labda?
Mimi nasema wote ni wazazi, wote ni wazazi, na wakishakuwa wazazi na maana wana jukumu la kutulea sisi watoto zao. Kwa hiyo kama ni wazazi basi wote tunawaita wazazi.
Tumeshuhudia ni tokea kipindi cha Maximo tuliona jina la Juma Kaseja lilikuwepo katika kikosi cha timu ya taifa. Ni miaka mirefu sana imepita, karibia kama miaka 10 sikosei. Umeona tokea kipindi cha Maximo alichoweza kuondoka mpaka sasa hivi umeweza kuitwa katika kikosi hiki. Unaizungumziaje hii kwa kuweza kuitwa kwako? Je, unadhani kwamba unaenda kwa ajili ya kuweza kuweka vijana sawa kama vile maana tunashuhudia kuna baadhi ya malegendari wanaitwa kwenye kikosi, akina Samo wanaitwa kwenye kikosi, lakini wanaenda kwa ajili ya kuwaweka vijana wenzao fiti. Umeona kina Eto'o pia.
Mimi nadhani mimi ni Mtanzania na mara ya mwisho nimetoka kwenye national team nakumbuka nilikuwa ni 2013 kitu kama hicho. Lakini hapa karibu tena sijawahi kuitwa tena kwenye national team. Lakini waliokuwa wanaitwa ni Watanzania kama nilivyo mimi Mtanzania. Kwa hiyo mwalimu yeye ndio ana majukumu ya kumuita nani kwa wakati huo na anataka kumtumia nani. Kwa hiyo kaniita kwenye kikosi, atanitumia vipi au hahitaji kunitumia, mimi nadhani hiyo ni kazi ya mwalimu. Mimi ninachotakiwa ni kwenda nikapambane, nikaonyeshe ushindani kwa makipa ambao walikuwepo mwanzo, then nafasi sasa ya kucheza itabaki kwa mwalimu ambaye ataamua nani anatakiwa kucheza.
Kipindi cha Maximo yalizungumzwa maneno mengi sana. Bwana Juma Kaseja haipo, hana mahusiano mazuri na Maximo, kocha wa Brazil. Je, kuna ukweli wowote katika hilo kwamba kulikuwepo na vitu ambavyo sintofahamu? Maanake kuna Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV Online. Wanataka kulifahamu hilo, kuna ukweli wowote kwa kaka yetu Kaseja, rafiki yetu?
Mimi nadhani narudia tena kusema makocha wote wanakuwa ni wazazi kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo inawezekana labda nilikosa kosa ambalo mimi silijui, lakini kwenye kumbukumbu zangu sikuwahi kugombana na mwalimu wala sikuwahi kutofautiana. Kwa hiyo mimi nadhani yale yalishapita, tuangalie tu mbele.
Unadhani Ndayiragije ameona kitu gani kwako mpaka akaweza kukuita katika kikosi hiki cha timu ya taifa?
Mimi sidhani kama kuna mwalimu ambaye anafundisha mpira ndani ya nchi ya Tanzania, Kenya, Uganda anaweza akahitaji huduma ya Juma Kaseja.
Na je, sio kwamba kwa sababu Ndayiragije alishafundisha KMC na akamkuta Kaseja ndani ya KMC na akakawa na Kaseja kwa ndani ya KMC, anamfahamu vizuri nani na Kaseja?
Mimi nadhani hao wote ni wazazi. Wazazi huwa wanapenda watoto wenye adabu, wenye nidhamu na kujituma. Sidhani kama kuna mzazi ambaye hapendi mtoto mwenye adabu, mwenye kujituma kwenye kazi yake. Nakwambia wote ni wazazi, na naamini hakuna kocha ambaye anaweza akaja anamjua Juma Kaseja asitake kufanya naye kazi. Kwa hiyo naamini wote ni wazazi na mimi ni mtoto wao.
Wote ni wazazi na huyo ndio mtoto wao. Ni maneno ya Juma Kaseja, Juma K Juma. Huyo ni mmoja kati ya makipa wa Kongwe. Amejinasibu kwa nafasi yake. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikopo Esther Msofe. Hii hapa ni Global TV Online. Tunachokwambia ni kitu kimoja, we add value, na ulipo tupo. Mahali popote wewe ulipo nchini Tanzania, sisi tunakusogelea na inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini jambo lingine kubwa ambalo mimi nataka nikupe mtonyo huu hapa ni kitu rahisi kabisa kwa wewe ambao unatumia gari ambayo inasumbua kwenye upande wa matairi. Hata Juma Kaseja pia naye inamuhusu. Hawa jamaa wanaitwa Kariakoo Bazaar. Hawa wanahusika na ubadilishaji wa matairi ya magari na uuzaji wa matairi ya magari. Unahitaji tairi lililo bora lenye kusafiri umbali mrefu zaidi. Sasa unachotakiwa, chukua namba hizo hapo kutoka Kariakoo Bazaar na mambo yanakuwa safi kabisa. Kwa moja kati ya watu milioni 1 walio subscribe na kuweza kupata taarifa mbalimbali za ndani na hata nje ya nchi, bonyeza alama kengele kwenye kipengele kilichoandikwa subscribe uweze kupata matukio hayo yote. Hii hapa ni ya kwanza, ya pili na kuja kwenye ipi? Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.